And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, so now today, baada ya kuona Mbeya, experience ya Mbeya, I felt like we should have a battle of mikoa, si ndio? Wewe unatokea wapi? Wewe una mawazo gani? Wewe dada, unatokea wapi? Arusha. Unaonekana tu. Yaani umekaza kaso dada. Ah, Arusha mna shida gani nini? Yaani Arusha. Ni mdada utakusema Arusha a town. All right, naomba niwapate watu wawili ambao wanawakilisha mikoa miwili ambao hawa one of them is aka katoto kadogo kadogo kanaitwa nani? Ladies and gentlemen, all the way from Mwanza, naomba tumkaribishe Said. Said! Aka katoto kabla zameni sana aka. Huh? Kwani sio unapiga hivi kwani unaipiga imekukosea nini? All right. Na hii nikaona kwa huyu jamaa ametokea Mwanza. It's obviously atakuwa anajua watu wa Mwanza na ni yeye ni mkoa wao. Wanajuana wenyewe Wasukuma walivyo. Na kuna vitu vichache sana tukiangalia tunajua tu ni Msukuma hata mtu alivyovaa. Yaani kuna vitu tunaangalia tunasema huyu ni Msukuma. Yaani hata usipoongea baba we ni Msukuma na asante. Now I want to welcome the guy, the pastor from Mbeya representing my city. Jamani mimi sasa hivi ni mtu wa Mbeya. Wewe, hello. Mbeya moja. Ladies and gentlemen, give it up for Pastor Eliud. Naomba tumpige makofi mengi Pastor Eliud. Wewe imefanya nini?
Aha.
Well, so now I'm going to give these guys 5 minutes. Yeah, each one kuongelea mkoa mwingine. So probably Mwanza anajua vitu ambavyo vya Mbeya ambavyo huvijui. Na wewe unaweza kuwa unajua vitu vya Mwanza ambavyo huvijui. Sasa sisi tutataka tujue vyote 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 vyote. Sawa?
Ni kweli kabisa. Kuna mambo mengine ni kwa ajili ya faida yetu wote. Kuna siri nyingi za kuficha. Kuna mambo mengine hauwezi kuyaona, lakini Usukuma ni kama komwe. Uko Ni kweli. Nyewe wenyewe mnaona. Wanajaribu, wataongea vyote, lakini wakiagiza chakula tu ndo unajua huyu ni Msukuma. Utasikia naomba maugali. Yaani wanakula mavitu kwa wingi wingi. Kwa ambao hamjafika Mwanza, haina haja hata mufike. Kwa mfano sisi kwenye Biblia tumeacha kabisa kusema labda Stefano alipigwa mawe, tunasema Stefano alifia Mwanza. Ni sifa, sijui ni kwa nini waganga wanapenda kutega vijumba vyao chini ya mawe. Sisemi wengi wako Mwanza, lakini Mwanza ndo kulivyo, asili yake ni mawe. Sasa unajiuliza vyoo wanachimba wapi? Unanielewa? Na ndio maana mtu wa Mwanza cha kwanza ukifika naye hata hotelini anapitiliza chooni. Wanashangaa yale maeneo ya wazi alafu kachoo kadogo. Unaona? Na Mwanza ni mkoa ambao haujatoa mtu yoyote maarufu. Wako watu mashuhuri. Mashuhuri. Unaweza ukakaa ukatafuta Mwanza. Kwanza hata Mwanza kwenyewe. Wenyewe mnaosikilizaga vipindi vya redio hivi mnajua. Wakiomba nyimbo za mapenzi, hawana msanii yoyote amewahi kuimba hivyo. Sasa imebidi waongee na watu wa Mara, Bestinaso aonekane ni mtu wa Mwanza. Kwa ajili wamemkodisha kwa ajili ya kubembelezea wanawake. Just imagine yuko FDQ. Wote tunajua hata mtoto kimwambia dudu hilo, dudu linatisha. Sasa imagine dudu lilitisha hadi wakaona alitishi, wakaona watuambie hili ndio dudu baya. Ina maana Mwanza yako madudu mengi. Alafu ndo lipo sasa na lile dudu baya.
Ujasiri unapata wapi nguvu? Ndio maana ni mara chache sana kumkuta yani umedeti na binti wa Mwanza, hawapo. Na hata kama wapo hawasemi, kwa sababu mtu mashuhuri mwingine kutoka Mwanza ambaye ni mdada naye hatujui uko wapi, ndo Saladini. Wengi wanasemaga ho, jini la Bongo Movie ilikuwa ni kuficha aibu, lile ni jini la Mwanza. Saladini ndo jini pekee ambalo mnajua matukio yake. Limeigiza kama jini ila likashika ujauzito wa dereva. Mwanza wanapenda mifugo. Kikubwa wanafuga, yani kule ni ufugaji, shughuli yao kubwa. Na tayari kitu kikiitwa shughuli, ina maana ni kitu ambacho kinatumia nguvu nyingi. Na ndio maana mtu wa Mwanza akija huku kama sio rasta anakuwa amefuga hata nywele. Hiyo ni kawaida yao. Lakini jambo lingine ambalo hamlifahamu wengi kuhusu Mwanza, Mwanza ndo sehemu pekee, yani wao wanavyoiona Mwanza hawaamini yani kama kuna mkoa wowote mzuri kuhusu ule Mwanza. Halafu wanaamini sisi hatujui kama wao ni Wasukuma. Msukuma unaweza ukamwambia tu umeibiwa, yani wewe ukawa unaeleza mazingira ya kuibiwa, na yeye aliibiwa, ila anaonekana kama yeye hakuibiwa sana. Ai, unasema wewe na mimi barakoa walitaka wakaniambia 5,000, nikasema nina 4,000. Kila mkoa una kawaida ya kutoa chipukizi. Tunaelewa kabisa kwamba ukitaja obvious, ukitaja Mbeya wanakuja waimbaji wa gospel wengi. Mwanza yuko Goodluck Gozbert peke yake, naye anasema alizaliwa kule, sio wa kule, alizaliwa kule. Gozbert, unajua Gozbert alikuwaga ni msanii wa Bongo Flava. Aliamua kubadilisha maisha, kukomboa ile Mwanza, iko mikononi mwake. Na leo hii wanasema Mwanza ukipata mwanamke mweupe mali zinakuwa ni nyingi. Ni waongo. Juzi nimekuta mtu wa Mwanza wanamlipia mali 30,000 na ni mweupe kabisa, weupe kama huu wa Saidi. Asanteni sana, ngoja nimsikilize. Waambie watu kuhusu Mbeya sasa.
Pigeni makofi. Ameishia kwenye Goodluck Gozbert, tunaanza hapo hapo. Unajua kila mkoa cha kwanza kinachowakilisha mkoa waga ni sanaa. Na kwa upande wa sanaa Mwanza tumekuwa na wasanii wengi wenye majina mazuri. Tunaanza na Lomtaja Goodluck Gozbert, jina zuri sana. Young Killer. Ila Mbeya msanii nguli kule Mbeya anaitwa Sugu. Unajua tuelewane, unajua kuna majina ukisikia unajua hili jina amejipa msanii. Kwa mfano Young Killer, unajua alikaa akajiita Young Killer. Ila Sugu unajua ni jina alilopewa na watu. Yaani alikuwa anaambiwa acha mziki anang'ang'ania. Acha mziki anang'ang'ania. Wakamwambia wewe ushakuwa Sugu sasa. Na kwa Mbeya Sugu sio kwamba ni Sugu peke yake. Mbeya ndio mkoa unaotoa masugu wengi. Na hiyo mitego imetokea Mbeya. Kila mara ukiambia usiseme serikali anarudia. Usiseme serikali anarudia. Huwa ni usugu pia. Mimi ni Msukuma kabisa, sema nikitokea hivi huwezi kujua. Ya, Banyakusa bali natuja ango. Unajua Mwanza ukiwa na stress unaenda beach. Ila Mbeya ukitaka kwenda beach ndio unajipa stress. Kwa sababu beach kubwa Mbeya inapatikana Kyela. Kutoka mjini Kyela, kutoka mjini Mbeya mpaka Kyela kule beach nauli ni 15,000. Hapo bado kiingilio bro. Hiyo sio stress.
Kila mkoa una chakula chake maalum. Kwa mfano Mwanza kwetu chakula ni ugali. Ila Mbeya ndo mkoa wa ajabu. Mpaka leo wana chakula maalum, wana tunda maalum. Wape maparachichi, waambi chochote. Tulobahatika kwenda Mbeya, Mbeya kuna hoteli ambayo ni kubwa Mbeya nzima. Kabla ya kwenda kwenye hoteli unatishiwa. Unataka kwenda kwenye hoteli, utaweza kiingilio? Naenda kiingilio shilingi ngapi? 30,000. 30,000 ya kutishana jamani. Tena 30,000 unajua bora hata 30,000 ingekuwa kwamba ni usiku mmoja saa 4 anakuja mhudumu kukuongea. Yaani ukishalipa 30,000 mpaka umalize project zako zote Mbeya ndo uondoke. Na Mbeya ndo mkoa pekee ambao bajaji ni nyingi kuliko watu. Yaani unakuta bajaji mbili zimebeba mtu mmoja. Kwenye swala la kilimo Mbeya wamejitahidi sana. Wanalima sana ndizi, ila mikungu wanayo wadada. Na wamekuwa wakijifariji kupitia majina. Kwenye swala la mpira wameanzisha timu yao. Wameanzisha timu yao inaitwa Mbeya Kwanza FC. Ila mpaka sasa hivi kwenye ligi ndio ya mwisho. Kwenye kila sanaa waga kuna role model. Kwa mfano watu wa Mwanza kwenye comedy, Brother K ametuinspire sana. Makofi kwa Brother K. Ila Mbeya role model wa comedy alikuwa ni Chikumbala Gaskari yao. Na paka leo hamna comedian yote kutoka Mbeya ambaye amefiti lile pengo. Yaani kwa bado kuna mwanya wa Chikumbala. Ndio maana ukimwangalia Eliud ana mwanya, Nay wa Mitego ana mwanya, Nox M ana mwanya. Na Mbeya ni mkoa ambao unadharau sana nani vipaji vya watu. Yaani Mbeya hata uwe na talanta kiasi gani, hawezi kukupa nafasi paka uwe mtu mzima. Ndio maana ukiangalia hata makomedian wengi kutoka Mbeya ni wazee. Angalia Eliud, mtafute Nox M. Haleluya ndio comedian mdogo kutoka Mbeya na yeye ana miaka 29. Thank you guys.
Ah! All right, all right, all right. Oh, see. Timu ya Mbeya inaitwa Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza FC na kwenye ligi ndio ya mwisho. Bado pointi moja kikose na shuka daraja.
Mwache kwa. Ana nani?
Mwanza riski.
Kwa mfano ili la mwisho ili la kusema kuhusu mwanya au ni uumbaji wa Mungu. Ina maana anakosoa mapenzi ya Mungu. Lakini sifa ya mtu mwenye mwanya utamuona siku ya kuvalisha pete. Mtaiona.
Yaani mwanya kwa mdada ni sehemu ya urembo wake, ila kwa mwanaume ni ulemavu.
Sio wote.
All right, guys. Wapigie makofi Eliud pamoja naye. Anyway, guys. This is going to be another new content ambayo kila mkoa na kila comedian anayetoka kwenye mkoa huu ataroast mkoa mwingine. Kwa kesho kutwa unaweza kukutana na Eliud ana roast mkoa mwingine, labda tuseme Mtwara au Kigoma. I can't wait for that. Au Kigoma ana roast Mwanza. Are you ready for it? Is it fun? Is it fun? Do you want to see more of it? All right, guys, give it up for them one more time. Wow, wow. So, originally, Leonardo anatokea Dodoma. Leonardo anamroast nani? Mtu wa mkoa gani? Ndaro. Ndaro. Leonardo anamroast Ndaro. Ndaro anatokea Kigoma. Leonardo anatokea Dodoma. Are you ready for the battle? Ready for the battle? Not today, my dears. I am just making you ready. See you next Sunday.
And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.